Habari gani wanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Mange Kimambi kamsamee bwana Hamisa nani?
Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto kamsamee Mange Kimambi.
Yep.
Na hii hapa hivi ni baada ya Mange Kimambi kuwa leo rasmi ameomba msamaha
Yeah. Hadharani, mbele za watu, watu wa mitandaoni wote wameona.
hadharani, mbele za watu. Sasa wacha tu tuwasomee kitu ambacho kakiandika Mange Kimambi, na ni ujumbe ambao ulikuwa unamhusu
Mwanadada Kajala.
mwanadada Kajala kwa sababu pale mwanzo Kajala alikuja akalalamika kwamba Hamisa bwana ndo kasababisha mpaka mtoto wake
Yeah.
wakadeti na Rayvanny.
Okay. Yeye ndo alimpeleka.
Yani manake Hamisa ndo aliyempeleka, Hamisa ndo alikuwa kama kuwadi wa Paula.
Okay. Mzee wa connection.
Unaona bwana, mzee wa connection bwana, nampataje Paula Hamisa? Hamisa akasema yule mtoto mbona ize tu nichekie kama 50,000 mimi nampeleka.
Mwana ize tu. Mchekie tu hata 50,000 mimi. Namleta yani chap.
Unaona bwana. Kwa hiyo baada ya Kajala kuja kulalamika kwamba Hamisa ndo amemharibia mtoto wake, Mange Kimambi akamchukia sana Hamisa, akamchukia sana Hamisa.
Yeah. Yeah, akasema da. Kumbe issue iko hivi, alafu Hamisa kumbe alikuwa anamchukulia ni rafiki yangu, kumbe ana tabia za ovyo ovyo ambazo sio nzuri.
Kumbe Hamisa ndo chanzo.
Kwa akawa amechukia akamind.
Akawa amechukia sana alafu akamind. Sasa Mange Kimambi amekuja na kuandika kwamba kwa vile ni mmeomba sana, haya ngoja nitie neno. Kajala, wewe ndo mama mbovu Tanzania nzima. Yaani wewe hujui maana ya kuwa mama. Kwa sababu hii huyo mtoto ana miaka kwamba miaka 10 kutokea sasa atakuwa ulipo wewe sasa hivi, maana unampitisha mule mule ulimopitia wewe. Yaani kila mistake ulioifanya wewe kwenye maisha yako ndo unampitisha na mwanao. Anasema kwamba I'm not saying kwamba mimi ni mama bora, no. Mimi nina issue kwamba mimi nina issue pia na binti yangu aliyekuwa UK. Though we are both trying very hard to make things better. Anasema ila wewe Kajala humlindi huyo mtoto wako na evils of this world. Anasema ila unamshika mkono na unamread toward evils. Anasema ndio sometime kuna watu ambao wanazibuka na wazazi wanashindwa, ila wewe it's difference. I say nimeishi na wazungu miaka mingi sana, ila hata wamama wa kizungu sionaje wakifanya upuzi kama wako kwa watoto wao. Anasema Kajala, wiki mbili zilizopita umeonekana anasema umeonekana asubuhi unaenda kumfuata Paula hotelini alipolala, alipokuwa kalala pamoja na huyo bwana wake Rayvanny. Anasema kweli mtoto anamaliza kuchezea dudula yuyu, alafu mama unaenda kumchukua asubuhi kweli? Anasema haki I say sometimes kuzaliwa na uzuri it's kwamba ni mtihani. Anasema Paula kinachompoza hapo ni kuzaliwa mzuri. Anasema ila ni mastaa wangapi Tanzania walikuwa wazuri age ya Paula, ila hadi leo wamedoda. Anasema Kajala mwenyewe enzi zake alikuwa ni mzuri mara 10 ya Paula. Uzuri umemsaidia nini? Sasa why anataka mtoto ategemee uzuri wake? Anasema Paula sio wa kulaumiwa. Mimi pia nishapitia hayo kwenye age ya kupenda mwanaume kupita kiasi, ila kilichofanya baadaye nikarudi shule na kumaliza chuo ni kwa sababu nilikuwa na mzazi ambaye hanisapoti hata chembe kwenye huo upumbavu. Anasema seriously I feel so bad for Paula. Yani hana mtu wa kumprotect na kumridi hapa duniani. Hata kama huyo Rayvanny akimwoa so what? Anasema she is too young for marriage. Anasema huyo Rayvanny atamchoka tu baadaye, then what? Anasema alafu Kajala, kama una ubinadamu unatakiwa uombe msamaha publicly kwa Hamisa Mobetto. Anasema ulimchafua mno. Leo mtoto wako anaenda kudeti na Rayvanny mbele za kwamba mbele yako mwenyewe. Anasema ukaja ukajiliza kwangu na stori ndefu mpaka nikakuamini, nikaacha kumsapoti Hamisa, nikakaa mbali naye. Kumbe Hamisa hakuwa na kosa maskini. Mpaka leo mimi na Hamisa hatuongei sababu ya ile issue. Alafu leo wewe ndo unasapoti kile kile ulicholalamikia. Anasema Kajala una laana wewe. Anyway, Misa, I'm so sorry. Misa, I'm so sorry.
Okay.
Nilikosea sana dadangu.
I don't care about what speaking again, kwamba I don't care about speaking again. Anasema this is just for my own peace of mind. Unaona bwana, kwamba yeye bwana anaomba msamaha, hajali kwamba tutaongea tena, lakini anasema hii ni kwa sababu ya amani
Aliomba msamaha kwa Hamisa Mobetto. Amani yangu ya amani ya moyo, akili na kichwa.
ya moyo, akili na kila kitu, au sio? Mwanadada Mange Kimambi baada ya kuomba msamaha kwa Hamisa Mobetto, basi Hamisa bwana imebidi awe muungwana.
Yep.
Amemposti hapa Kajala kiroho safi.
Na Mange Kimambi.
Amemposti Mange Kimambi kiroho safi. Unaona bwana, na wakiwa wote alafu akiwa wote, alafu akaja akasema Mange Kimambi I love you.
Wakiwa wote. Sawa. Nakupenda. Kwa manake hapo naona, kwa manake hapa
Napenda sana. Kwa maana yake kumbe kwa hali hii hata Kajala akiomba msamaha ya maisha, Hamisa anaonekana hana kinyongo.
Hana ya ni mtu fulani ambaye ni poa.
Kwa hata Kajala akiomba msamaha kwa Hamisa, Hamisa I'm sorry.
Hakai na chuki. Kwa manake yeye Mange Kimambi alibeba zile chuki, sema ni Hamisa kumbe unakuwa na tabia ya hivi, akawa amemchukia. Umeona, akasema kuanzia leo hataki. Lakini mbona aliwahi alikuwa jamani, hata Insta hapo ni kazi sana kuishi nayo na kwa sababu mimi nakumbuka juzi kati aliweza kuandika ujumbe mrefu akimshauri Hamisa Mobetto kuhusiana na swala la Rick Ross, akimwambia kwamba huyo mwanaume inabidi kabla hujaja kwanza huko Marekani USA, akununulie bonge la ndinga.
Walikuwa bado hawaongei.
Walikuwa waongea, lakini walikuwa wanajaribu kumshauri. Okay, sawa sawa. Kwa maana yake sasa hivi kidogo Mange Kimambi endapo naamini sasa hivi atakuwa ameshaona ujumbe, kwa sababu ametagiwa na mwanadada Hamisa Mobetto. Anaweza kaandika ujumbe pia akasema kwamba asante kwa kunisamehe mdogo wangu, tuendelee maisha mengine yaendelee kama kawaida. Hapa Hamisa ilikuwa
Kwani Mange Kimambi alitokea, yani ishu yake ambayo inapatanisha na mastaa.
wa Bongo Bongo. Wanamuogopa. Yaani walio wengi ukiona kwa nini yeye anakuwa na washikaji wengi.
Kwa hiyo jina lake ni lilitokea, yani kuogopa kwake ulianzia wapi?
No, Yaani huenda kuna watu ambao walianzaga nao kuwa anawalipua. Sema, mdada anatoa taarifa za huyu alafu unajikuta ni ukweli. Sasa akajikuta yaani huyu hapo kumzingua huyu atakuongelea vibaya mpaka utachanganyikiwa, atakuchamba, alafu ni mtu ambaye anaandika makala ndefu. Yaani anaweza kaandika magazeti.
Hamisa hapa alikuwa Marekani eh?
Alikuwa Marekani, alafu alikuwa kembamba fulani hivi, kama mwili safi sana. Si kwa mwaka gani hapo?
Akaonana na Mange Kimambi.
Wakutana na Mange Kimambi, dada wa taifa, wakiwa wawili, wamependeza sana. Picha nimeipenda sana. Nimependa sana hiyo picha. Kwa maana yake Hamisa shaitunza tu, ipo store. Akasema okay, sababu leo ngoja nimsamee kwa namna hii. Ameandika. Wema pia alikuwa amesha, Wema pia naye kwa alikuwa kidogo alikuwa hawako sawa na Mange Kimambi. Na si mambo yako sawa kwamba ushe kunizingua kunifanya kile kile, lakini sisi nishakusamea mdogo wangu, tuendelee na maisha kama kawaida, tuisongeshe, tuendelee kujenga taifa letu la Tanzania.
Okay.
Mambo ni mazito sana, mambo ni mengi, muda ni mchache.
Mambo mazito. E bwana, ndo hivyo, weka komenti yako hapo chini, sitapita nora, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.